Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan siku ya Jumanne Mei amepokea kombe rasmi la dunia Ikulu jijini Dar es Salaam. Fahamu Tanzania imebahatika kuwa miongoni mwa nchi tisa za Afrika ambazo kombe hilo litapita ikiwa kwenye ziara yake. Hata hivyo, hii ni mara ya nne kwa Tanzania kupokea kombe la dunia, ambapo katika ziara ya sasa kampeni ya Coca-Cola ndiyo mdhamini mkuu. Ikumbuke michuano hiyo mikubwa ya soka duniani, kombe la dunia, imepangwa kuanza kulizima Novemba 21 hadi Disemba 18 mwaka huu. Nikujuza tu hii ni Ayoma TV. Usiache kutumia katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow Ayoma TV. Usiache kutembea katika YouTube channel yetu ya Ayoma Media kusubscribe ili kupata update zote zenye ukweli na uhakika. Chao.